Kutoka mitaa ya hapa Tabata ambapo sisi tulisogea maeneo ya mitaani kwetu kushuhudia mtanange kati ya mnyama Simba dhidi ya Mtibwa Sukari kutoka pale Morogoro. Dakika 90 magoli 4-2 yametosha kabisa kupeleka ushindi wa goli 4-2 kwa mnyama Simba. Wakati huu tuko na shabiki ambaye pia alihudhuria hapa kwa ajili ya kumshuhudia mnyama akionyesha makucha yake, akiwararua watu wa Mtibwa. E bwana, atafunguka. Yeye ni shabiki wa timu gani na atasema nini? Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh. Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Kalonga.
Juma, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Umeliona boli kwanza?
Lile vipi lile pila Ottoman Bey, pila mishale?
Eh?
Pila mishale.
Hamna, watu wameshinda 4-2.
Lile unajua wenyewe nakwambia blaza. Watu wa Simba wenyewe wameshinda lakini hawana furaha. Kwa nini niambie?
Mimi naona wote wanafurahi humu ndani.
Wamefurahi? Wewe waangalie sura zao. Wewe mwenyewe unawajua, waangalie sura zao. Mashabiki wa Simba uliwaona huko ndani. Goli la kwanza nafungwa, la pili mpaka la nne. Hawajasimama kupiga hata makofi. Timu itawaua.
Unadhani kwa nini?
Timu mbovu.
Watu wanashinda furaha hamna.
Timu mbovu. Yaani ile pira wanaloipiga wao. Hata EF hawapigi pira hilo.
Ah, wewe bwana usiniambie.
Sasa shida inakuja vipi? Kule wako Morogoro au sio? Watakuja Dar es Salaam. Kwa wanavyojua mashabiki wa Simba hawana baya kwenye swala la kurusha mawe. Hawana baya. Utali basi likipita utawaona.
Au kule uwanja hauko vizuri.
Ukisema hivyo kwamba uwanja ukuwa mzuri kweli, kwamba uwanja walikuwa wakicheza Simba unakuwa sio mzuri, ila wakicheza wale Mtibwa wakikamata uwanja unageuka kuwa lupaso kwa Mkapa. Kwa hiyo Mtibwa wanakuwa wanapiga pasi, ila Simba wakikamata wao mpira unakuwa Tabata shule. Kuna kiwanja kimoja kipo hapo Tabata shule hapo, mpira unadunda dunda namna hii.
Ukuta wa Yeriko, ukuta wa umeme kutoka Tanga kuchukua ngao ya jamii mpaka Morogoro, uwanja wa Manungu kule unaleta pointi 4-3 kwa magoli 4. Umeuona lakini?
Subiri nikwambie. Wanauita
Ukuta wa Yeriko, ukuta wa umeme.
Ule ni ukuta wa sola. Sio wa umeme, ni ukuta wa sola. Babu, walivyokuwa wanacheza na Yanga, unajua subiri nikwambie, unapokuwa unamkaba mtu kama Max Nzengeli. Huyo Max kwanza sifa yake ya kwanza, anywagi maji. Hiyo ndo sifa yake ya kwanza. Ya pili aogagi yule. Yeye anapaka mafuta tu anaenda anaondoka, shughuli imeisha.
Anapaka mafuta anachomekea.
Shughuli imeisha. Alafu chengine yule mwamba kama katolewa photocopy. Unaona kila sehemu yupo. Sasa huyo wanamuita ukuta wa sola, ilikuwa ikija wa sola wewe, iliko na ujua wewe.
Ukuta wa Yeriko
Kwa hiyo alikuwa akipewa mpira atulii. Kudele ikija kaweka hapa sehemu tatu tu ili ucheze Simba, sehemu tatu ulikuliza mpira, weka kifuani, weka kwenye paja, weka kudele, umecheza Simba blaza. Hata wewe kafanye mazoezi, chukua mpira weka kifuani, weka kwenye paja, iweke kudele, umesaini Simba.
Kwa hiyo Juma, unaniambiaje kuhusiana na ukuta wa Yeriko?
Baba, yani tukiongea tu ule ukweli, yule beki yani laini sana, hamna beki mule. Kama si bado nasikia wanasema wao wakubwa hawajamaliza kusajili, wasajili beki kwa sababu wataenda kutia aibu taifa.
Vipi sasa wanaenda Super Cup?
Hiyo Super Cup ni kombe ambalo hata wewe ukiamua kuanzisha kombe lako una uwezo, kwa sababu hata Zanzibar wameanzisha Mapinduzi, shona. Kwa hiyo hata hiyo Mapinduzi jua Al Ahly hachezi. Kwa hiyo sio kucheza Super Cup labda ndo kigezo kwamba ni hilo kombe tu watu wameamua, kwa sababu wakiona labda kule anaweza akafika nusu finali, kwa sababu timu zenyewe ziko ngapi? Sijui 8, sijui. Hebu niambie timu ziko ngapi Super Cup? Ziko 8. Kwa hiyo wanahisi akishinda mechi ya kwanza, ya pili, akishashinda mechi ya kwanza anakuwa wapi? Kaenda nusu finali. Yaani wambebe ili naye kidogo kutoka kwenye robo robo. Unajua yule mwana anaitwa Mwakalobo. Umeona? Mwakalobo aende kuwa kidogo nusu, kwa sababu haiwezekani misimu yote minne wewe unaishia robo. Sakafu waga. Unajua mimi ninachokubali kafu, hawataki unyanyasaji wa kijinsia. Unaona? Kama mtu hataki unyanyasaji wa kijinsia anachokifanya ili huyu na huyu naye asijisi, yani kama kuna mtu ana akili au sio? Alafu kuna mwingine mwandazimu. Usababishe basi huyu mwandazimu basi ndo ajione mwandazimu. Yaani yeye wewe jua ni mwandazimu ila usitake yeye ajione mwandazimu.
Sasa kule wanacheza vigogo kweli kweli, vipi kwa pira hili wanatoboa kweli?
10. 10.
Ili pira ili wakaenda kule.
Hilo pira Ottoman Bey.
Wakakutana na Mamelodi, wanakutana na Esperance, Al Ahly.
Sio ili nakwambia Ili pira linaitwaje? Pira Osman Bey, pira mishale. Yaani ukikaa juu ndo unalengwa. Mpira chini hautakiwi.
Walienda Uturuki hao jamaa vipi? Pila Uturuki umeliona?
Kwanza wewe uliangalia pre-season yao, hata picha walikuwa wanapost.
Yes, zile walikuwa wanacheza mechi za kirafiki kule.
Wewe ushaona Uturuki kuna milima?
Eh?
Ushawahi kuona Uturuki kuna milima namna ile?
Hai, labda ni bia siri huko.
Pale ni Morogoro.
Kwa hiyo jamaa walitupiga changa la macho.
Walitupiga changa. Mimi kuna mwanangu yuko pale. Kuna mwanangu yuko pale.
Anakuambiaje?
Ananiambia bwana, ndugu yangu. Kwa sababu kaenda nikamwambia wewe umetoka Uturuki, hebu nionyeshe passport yako ilivyogongwa muhuri. Anakuambia passport ya nini? Mimi niende Uturuki kufanya nini? Tulikuwa Morogoro. Sasa unajua ndio maana nakwambiaje? Pira Morogoro, unajua viwanja vingi vya Morogoro ni milima milima. Ndio maana wakaamua pira lao sasa hivi wameintroduce pira mishale kwamba ikija we iweke kudele tu. Hivyo tu.
Vipi bwana mdogo Ali Salim ametoka kudaka penalti tatu. Umemuona leo?
Kiukweli yule dogo kudaka anajua.
Kwa hiyo tumpe maua yake.
Bado hajaanza kupewa maua, bado sana kupewa maua.
Sasa si unasema kudaka anajua?
Kudaka anajua, ila anadaka na nani?
Na Yanga.
Ikija kaweka hapa sehemu tatu tu ili ucheze Simba, sehemu tatu ukuliza mpira, weka kifuani, weka kwenye paja, weka kudele. Umecheza Simba blaza. Hata wewe kafanye mazoezi, chukua mpira weka kifuani, weka kwenye paja, iweke kudele. Umesaini Simba.
Kwa hiyo Juma, unaniambiaje kuhusiana na ukuta wa Yeriko?
Baba, yani tukiongea tu ule ukweli, yule beki yani laini sana, hamna beki mule. Kama si bado nasikia wanasema wao wakubwa hawajamaliza kusajili, wasajili beki kwa sababu wataenda kutia aibu taifa.
Vipi sasa wanaenda Super Cup?
Hiyo Super Cup ni kombe ambalo hata wewe ukiamua kuanzisha kombe lako una uwezo, kwa sababu hata Zanzibar wameanzisha Mapinduzi, shona. Kwa hiyo hata hiyo Mapinduzi jua Al Ahly acheze. Kwa hiyo sio kucheza Super Cup labda ndo kigezo kwamba ni hilo kombe tu watu wameamua, kwa sababu wakiona labda kule anaweza kafika nusu finali, kwa sababu timu zenyewe ziko ngapi? Sijui 8, sijui. Hebu niambie timu ziko ngapi Super Cup? Ziko 8. Kwa hiyo wanahisi akishinda mechi ya kwanza, ya pili, akishashinda mechi ya kwanza anakuwa wapi? Kaenda nusu finali. Yaani wambebe ili naye kidogo kutoka kwenye robo robo. Unajua yule mwana anaitwa Mwakalobo. Umeona? Mwakalobo aende kuwa kidogo nusu, kwa sababu haiwezekani misimu yote minne wewe unaishia robo. Sakafu waga. Unajua mimi ninachokubali kafu, hawataki unyanyasaji wa kijinsia. Unaona? Kama mtu hataki unyanyasaji wa kijinsia anachokifanya ili huyu na huyu naye asijisi, yani kama kuna mtu ana akili au sio? Alafu kuna mwingine mwandazimu. Usababishe basi huyu mwandazimu basi ndo ajione mwandazimu. Yaani yeye wewe jua ni mwandazimu ila usitake yeye ajione mwandazimu.
Sasa kule wanacheza vigogo kweli kweli, vipi kwa pira hili wanatoboa kweli?
10.
Eh?
10.
Ili pira ili wakaenda nalo kule.
Ilo pira Ottoman Bey.
Wewe wakakutana na Mamelodi, wanakutana na Esperance, Al Ahly.
Sio ili nakwambia ili pira linaitwaje? Pira Osman Bey, pira mishale. Yaani ukikaa juu ndo unalengwa. Mpira chini hautakiwi.
Walienda Uturuki hao jamaa vipi? Pira Uturuki umeliona?
Kwanza wewe uliangalia.